Kijana akishaoa ikatokea itilafu yeye na mkewe akamwacha kwa njia ya message, hii talaka ya message inaswihi?
Alhamdulillah, talaka ya meseji inaswihi iwe kwa sharti huyo aliandika meseji kakusudia kuacha. Ukimwandikia mke wako meseji ya simu, lakini makusudi yake ni kumpa talaka, tayari ni talaka, inaswihi bila shaka.
Swali langu la pili shehe, kwa sisi vijana ili tupate kufahamu,
Ndio.
Tunataka tujue nini maana ya kukaa eda kwa mwanamke. Utufafanulie hii nini maana ya eda, na mfano kijana ametoka ameshafunga ndoa, sasa kwenye zile sherehe sherehe pale amekabidhiwa mkewe, anaondoka naye, wamepanda kwenye daladala, si gari, wanaondoka makwao. Akufika makwao, ule bi harusi na bwana harusi wakapata ajali. Ajali ile imepelekea bwana harusi amefariki. Sasa ndo tunakuja kwenye swali letu, mwanamke anafaa kukaa eda?
Swali lako zuri sana hapo. Swali la kwanza la eda, ni ule muda wa mwanamke anaokaa baada ya kuachana na mumewe, na eda iko katika sampuli mbili. Kuna eda anakaa mwanamke baada ya kupewa talaka, na kuna eda anakaa mwanamke baada ya kufiwa. Sasa eda ambayo